Wake wamepuuzilia mbali muungano wa NASA unaopendekezwa kufufuliwa kupitia kinara wa ODM Raila Odinga. Ruto anasema kwamba muungano huo umesambaratisha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Wafuasi wa naibu rais vilevile wamemshutumu kinara wa ODM Raila Odinga na mrengo wa Kieleweke wanaopendekeza eneo la Mlima Kenya kuzungumza kwa sauti moja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, wakisema kwamba wameungana nyuma ya naibu rais William Ruto. Ruto pamoja na wafuasi wake wamezungumza huko Nyandarua baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa katika kanisa Katoliki la St. Joseph lililoko eneo la Rurii, Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Wasije kutuambia maneno ya Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya, we are united behind the Hustler Nation.
Watu wa Mount Kenya tuna support William Ruto kwani ameangazia zile mashida tuko nazo sisi watu wa Mount Kenya. Ametuambia bottom up itaangazia mambo ya patotos ambayo ndio kitu ambayo sisi tunalima hapa. La pili, ataangazia mambo kuhusu barabara zetu na mwisho haswa kitu inaitwa maziwa.
Mimi nataka mgeni akikuja hapa Nyandarua mwambie ashike ile kitu ama kazi amefanya hapa Nyandarua.
Sisi tunawaambia wakuje, lakini Mount Kenya region tushaunganika kitambo. Wao wamechelewa kidogo. Wakati watu wetu walikuwa wanachomewa vitu zao, tulikuja na sauti moja na tukaunganisha watu wetu, tukiongea maneno ya kahawa na maneno ya majani. So hivyo tunawaeleza ya kwamba meli ishaondoka.
Anatuambia ati tujipange ili tujipange nyuma ya mmoja wao. Tunawaambia sisi tumejipanga kama mahasla, tukipanga uchumi ya mwananchi wa kawaida kwanza. Mambo ya kugawana vyeo ni yao, ili tujipange nyuma yao, sisi tukue ni slaves wao.
Mimi shida ambayo niko nayo na rais, anajipea stress bure. Si ile kazi ambayo amefanya ile amebakisha, si sisi tutakuja na hasla tumalize. Kwa nini anajipea stress mingi, sijui legacy, sijui nini? Wewe fanya mpaka next year, halafu uende wapi? Nyumbani. Sawa sawa? Sisi tuendelee hapo. Si Kibaki alifanya yake, akaenda. Na kitu kingine, mimi nataka kumuuliza rais wangu ambaye nampenda, mambo ya kujua nani atakuwa rais baada yako sio shughuli yako. Sawa sawa? Si nyinyi ndio mtaamua. Sasa yeye anatumiwa vibaya, anapewa stress ati atafutie rais, atafutie Raila urais. Na nyinyi mnajua Raila ataonea State House kwa view sasa.
Wale viongozi wa NASA wawachane na rais wetu, sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tulimchagua Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie viongozi wa NASA, kwanza nyinyi mumetuletea hasara nyingi sana, kwa sababu tangu mambo ya NASA iingie kwa serikali yetu, chama ya Jubilee imesambaratika, program yetu ya Big Four imekwama. Mambo sasa wanatuambia ati tubadilishe katiba ndio wapate vyeo na wagawane mamlaka. Mambo ya rege tunawaambia watu wa NASA wawachane na sisi, na tuko tayari kukutana na wao katika uchaguzi mwaka ujao.
Ndio.